Na miaka 18 baada ya huduma za M-Pesa kuzinduliwa, wakazi wa eneo la Talek kwenye kaunti ya Narok wamefaidika pakubwa baada ya kampuni ya mawasiliano ya Safaricom kutoa msaada wa matibabu bila malipo katika eneo la Maasai Mara kwenye kaunti ya Narok. Anajiri mwaka mmoja tu baada ya wakfu M-Pesa nao kushirikiana na hospitali ya Gertrude na kuzindua mpango wa afya wa e-afya na kuwahudumia wanawake wajawazito na watoto chini ya miaka 21. Anavyoarifu mwanahabari wetu Winfrey Wino, kupandishwa hadhi kwa hospitali ya Talek kumechangia pia pakubwa kudhibiti vifo vya kina mama wanaojifungua na watoto wao katika kaunti ndogo ya Narok Magharibi.
Takriban kilomita 100 magharibi mwa jiji wa Narok na kilomita chache tu kutoka mbuga ya Masai Mara, tunapata hospitali ya Talek. Mwaka uliopita kituo hiki kilipandishwa hadhi kutoka kiwango cha 3 hadi cha 3B.
Hi.
Tunakutana na Melio Musanka, mama wa umri wa miaka 25, ana watoto 4 na hajawahi kujifungulia hospitalini. Kitinda mimba wake ana umri wa miaka 4, ingawaje hawezi kufanya chochote peke yake. Anasema aligundua shida ya mwanawe mwezi mmoja baada ya kujifungua. Madaktari wamesema mtoto huyo amepooza ubongo.
Yaani atoishe apa tiang' naa nkaitoyiok naitoiutuo nanu.
Amejifungulia nyumbani kwa sababu ya umbali na pia barabara ni mbaya, na pia amesema hawakuwa wamepata sana sana hiyo kujua kuzaliwa hospitali.
Alafu ore paisho neton ena kerai baada olapa nadol ajo kenana ena kerai. Najoki ena kerai nalotu clinic. Neponunui adol alafu neisaidia ildakitarini amu kinchori ina peanut, nelotu enkerai atum nguvu, nelotu atum yaani nkiloi, nadol ajo etaa
After mtoto kupata hizo doses, akaona mtoto at least amegain nguvu kidogo, na pia akasaidiwa, akapewa hizo peanuts. Amesema amepewa peanuts na bado ako nazo, ndio akasema imemsaidia kutoka hapo.
taata. Atoishe ang' amu meetae apa inakata duo yaani eji duo ore inakata nemeetae.
Na tangu akuja hospitali kupata hayo matibabu, amesema amepata usaidizi, at least mtoto amekuwa na mabadiliko.
Nitoki aaku natum orbaribara, nitoki aaku ijo kelakua enkop ena kerai naa kayieu natum usaidizi amu ore sai ena kerai naa kalo sinanu aas kelotu alafu nemalo naa.
Na pia amesema amesaidika kwa madaktari sana, kwa sababu wamemsaidia kwa hayo. Amesema pia amepewa mawaidha.
Nitoki aaku kegol ena siai ena kerai amu ore choo naa endapash epik.
Katika pitapita zetu hapa hospitalini pia tunakutana na Miriam Koikai. Yuko hospitalini baada ya kujifungua wiki 3 zilizopita. Anasema amepoteza ujauzito wake mara 7.
It has been 3 weeks now. The baby is picking. The first week she lost some weight, 50 grams, but after that she started picking and picking and picking. She was delivered 1.3 kgs. Yeah. And then now she's 1.6.
Angela Mepuki ni afisa tabibu hapa Talek tangu ilipopandishwa hadhi mwaka jana. Anasema ndio hospitali ya kwanza katika eneo hili kuwa na vifaa vya kisasa vya uzazi na pia watoto. Kwa sasa hawapati mahangaiko wanapotaka matibabu.
She has something we call bicornuate uterus. Bicornuate uterus is where the uterus of the woman is divided into two. And now this gives me to get the information that that's why these babies were not going up to term. Because once the uterus is divided into two, then the baby is in a very small portion.
One can imagine the distress the mothers would endure for that duration of travel. Some could end up losing their babies and others would also lose their lives.
Kwa miaka na mikaka, ukosefu wa hospitali na vifaa bora vya matibabu ni changamoto ambazo zimekuwa kizingiti kikubwa katika afya ya mama na watoto. Eneo hili limekuwa likiongoza katika maeneo yaliyo na matatizo yanayotokana na uzazi, haswa kwa watoto. Wakazi walikuwa wanasafiri masafa marefu ili kupata matibabu. Ili kurekebisha mkondo huu wa mambo, wakfu wa M-Pesa na hospitali ya Gertrudes wameweka kituo cha kupokea huduma za matibabu kupitia mitandaoni ili kuwawezesha wagonjwa kumuona daktari bila kusafiri masafa marefu. Wanatumia kompyuta tu.
There was a lot of incidents of patients moving here to Narok for a pediatrician, which in Narok County we have only one pediatrician kwa referral. So there was a lot of commotion hapo kwenda huku. Ukirefer patients hawezi enda. Unakuta anakuambia nitaenda, kumbe hajaenda.
Mfumo huu unafahamika kama Daktari Smart na unahakikisha wagonjwa wanatibiwa na madaktari waliobobea kutoka jiji kuu. Hivyo basi hamna haja ya kusafiri kupata matibabu.
Wengi wao wanakujanga kwa kusikia kwa radio. Kuna radio show, so mtu anapigia simu anakuambia nimesikia about Dr. Smart, niko na mtoto mwenye ako for example neurological disorder. Huwa mnafanyanga hivyo? Tunaambia kuja.
Mgonjwa anapofika hospitalini, mhudumu anapiga simu Nairobi, kisha atapewa ratiba na wakati unapofika, yeye pamoja na mgonjwa wanazungumza na daktari kupitia mtandao. Baada ya kutibiwa, mgonjwa anapaswa tu kununua dawa alizoandikiwa. Huduma zingine ni bila malipo.
This one is a stethoscope. So I will just put on the chest and then the doctor at Gertrude will be able to hear the sound.
Meneja wa hospitali ya Gertrude Carol Waweru anasema mradi huo uko katika kaunti tano, nazo ni Samburu, Baringo, Lamu, Homa Bay na Narok. Kupitia mradi huu, wagonjwa hawana haja ya kusafiri tena.
We are running telemedicine services for children aged 0 to 21 years. So children around Narok West and the entire Narok County are able to receive consultation from our specialists through telemedicine.
Hata hivyo, anasema changamoto za umeme hutatiza huduma wakati mwingine. Kufikia sasa, anasema mradi huo umeshughulikia takriban watoto 2500.
I'm trying to connect but still connecting to interactive stethoscope.
Ili kuhamasisha wakazi kuhusu mradi huu, kituo hiki kina wawakilishi kijijini. Wawakilishi hawa wanawasaidia kuwafikisha hospitalini kina mama wajawazito.
Hiyo kukufa na kwa watoto kwa hospitali kwa nyumbani imeteremka kabisa. Kwa hivyo tunashukuru kabisa.
Msimamizi wa kituo hiki naye anasema kituo hiki hakikuwa na vifaa vya matibabu kwa miaka 30, jambo ambalo lilisababisha maafa mengi vijijini. Lakini kufuatia kuzinduliwa kwa mradi huo, visa vya kina mama kuaga wanapojifungua vimepungua pakubwa.
We see a lot of children with cerebral palsy, and this is a pointer towards some of the incidences they experienced in the past where there was lack of resuscitation or prolonged labor, or the babies were delivered under some difficult situations and they could not get help at the right time.
Wakfu wa M-Pesa unasema mradi huu hauko wa kujenga tu hospitali. Aidha, ni mradi unaoashiria juhudi za M-Pesa kubadilisha maisha ya Wakenya haswa katika masuala ya afya.
Our health programs are very, very vibrant. So we work in infrastructure improvement in maternal units, maternal child health units. Over and above that, in some areas, we have programs around educating people in the community on the importance of ante and postnatal care, and also delivering in hospitals. Over and above maternal health, we also have medical camps. These have become some of the biggest and most popular. Prevention is better than cure. If I give a rough estimate, we've been able to transform almost 77 million lives in health, and also through all these interventions.
I've been to so many hospitals and gynecologists, but no one has ever discovered my problem. Yeah, I came to know here in this facility.
Kijiji hiki kina visa vingi vya mimba za utotoni na ndoa za mapema. Hivyo basi, changamoto za uzazi pia zimeripotiwa. Kituo hiki kimechangia pakubwa kupunguza visa hivi. Winfrey Owino, KTN kutoka Talek, kaunti ya Narok.